Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu mwanadada Paula kwa sasa hivi bana anaishi na msanii Marioo na wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye wamempa jina la Amara. Sasa Paula amekuwa akiweza kufanya kipindi fulani hivi ambacho kinamlazimisha aweze kuzungumza maisha yake ya nyuma, lakini pia maisha yake ya halisi ambayo anayapitia, na vitu ambavyo amekuwa akivizungumza ni vitu ambavyo vinatoka kwenye moyo wake na ameamua kuviweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hakuna athari yoyote basi ya kueleza maisha yako ya nyuma kwa sababu tu yamekwisha pita. Na kama ambavyo tunafahamu kwa sasa hivi anaendelea na maisha yake kama kawaida. Tumeweza kushuhudia penzi la Paula pamoja na Marioo limekuwa ni penzi bora sana, na ukiangalia hawa watu basi unaweza kusema yes, watafika mbali, na ndio maana basi baada tu ya ndoa ya Jux pamoja na mke wake kipenzi Priscilla, basi unaambiwa ndoa ambayo inafuata ni ndoa kati ya Paula pamoja na Marioo, na changamoto kubwa sana ambayo tunaweza kusema inawakwamisha hawa watu wawili wasifunge ndoa, Marioo pamoja na Paula, basi tunaweza kusema ni swala zima la dini. Ukiangalia msanii Marioo yeye ni dini ya Kiislamu, lakini Paula yeye ni dini ya Kikristo, na ndio maana hao watu wawili bado imewawia vigumu kwa wao kufunga ndoa kwa sababu tu dini zao zimetofautiana. Lakini tunaweza kusema dini sio issue, kwa sababu ukiangalia Priscilla na Jux dini wametofautiana. Priscilla yeye ni Mkristo, lakini Jux yeye ni Muislamu. Lakini tumeweza kushuhudia hapa Tanzania zimefungwa ndoa za Kiislamu hapa kwa sababu tu ya kumsupport Jux. Lakini huko nchini Nigeria ilifungwa ndoa ya Kikristo basi na padri au tunaweza kusema mchungaji aliitwa kabisa na akabariki hiyo ndoa na maisha mengine yakaendelea. Dini zote mbili basi walienjoy. Ndoa ya Kiislamu ilifungwa hapa nchini Tanzania, lakini ndoa ya Kikristo ikaenda kufungwa kwa mwanamke huko nchini Nigeria. Lakini tunaweza kusema ni makubaliano ya watu wawili, wanaweza wakaamua kwa sababu wao ni wasanii au ni watu maarufu, basi wakafunga ndoa mbili, wakafunga ndoa ya Kiislamu lakini pia wakafunga ndoa ya Kikristo, japokuwa ndio mara ya kwanza tumeweza kushuhudia, na Jux ndiye ambaye ameweza kutuonesha hili swala. Hatujawahi kuona kwamba ndoa zinafungwa kwa dini zote mbili, na hatujawahi kabisa kusikia hili swala, lakini kwa Jux tumeliona na tumelisikia, na tunaweza kusema hata kwa Marioo basi anaweza akafanya hichi kitu na baadaye kikasogea mbele, na baadaye Paula akawa mke wake wa halali kabisa, ndoa ya Kikristo au ya Kiislamu, na maisha yakaendelea. Sasa Paula kuna jambo ambalo alilizungumza katika hizi interview zake ambazo amekuwa akizizungumza, jambo ambalo limeshangaza sana watu wengi kwa sababu tunafahamu hapo nyuma Paula pamoja na msanii Rayvanny waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na tulishuhudia penzi lao lilidumu kwa muda mrefu kidogo, takriban mwaka mmoja. Ukiangalia nyimbo nyingi sana Rayvanny ambazo alikuwa anazitoa, basi Paula alisimama kama video vixen na mambo kama hayo, na hiyo yote ni ishara tu ya upendo ambayo Rayvanny aliweza kumuonesha Paula, kwa sababu kama humpendi mwanamke huwezi eti kukubali awe video vixen wako, kwa sababu unafahamu zile nyimbo zitaendelea kubaki katika platform zako miaka nenda rudi, ukiachana naye baadaye itakuwaje. Lakini ni upendo mkubwa ambao Rayvanny alimwamua kumuonesha Paula na kuonesha kwamba ni kwa namna gani basi anania naye. Sasa Paula ameweza kuzungumza wazi kuhusiana na msanii Rayvanny. Kwanza kabisa amedai kwamba kile kipindi ambacho alikuwa na msanii Rayvanny basi alikuwa na maswali mengi sana ya kujibu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mashabiki walikuwa wanamvaa na kuanza kumwambia kwamba we mtoto mshenzi sana, mtoto wa 2000 ambaye umeenda kumtoa Fahyma kwa msanii Rayvanny, wewe ndio sababu Rayvanny pamoja na Fahyma wameachana. Na ukiangalia ile ni kapo ambayo ilikuwa inasapotiwa sana kwa kiasi kikubwa sana. Rayvanny pamoja na Fahyma ni watu ambao wanakubalika sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukiangalia baada tu ya Paula kuwa na Rayvanny, basi maneno alikuwa anarushwa ni mengi sana, kwamba wewe mtoto una adabu, wewe mtoto kitu ambacho amekifanya kitakurudi na wewe kwa sababu na wewe ni mwanamke. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa Paula anakuambia alikuwa anashangaa sana kwamba kuona msanii Rayvanny aliachana na Fahyma na baadaye akawa na yeye, lakini watu wanamtupia lawama. Lile swala anakuambia lilikuwa ni changamoto kubwa sana katika safari yake ya mahusiano. Na kitu kingine ambacho alikizungumza ambacho watu wengi bado wamebaki mshangao, ni kweli au huyu Paula ameamua kutudanganya tu? Kwa sababu Paula anakuambia bana, Rayvanny ndiyo mpenzi wake wa kwanza, yani mwanaume wake wa kwanza ambaye ameweza kumtoa usichana wake basi mpaka hapo alipofikia. Basi unaambiwa Rayvanny alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, comments zikawa nyingi sana, watu wakawa wanajiuliza, bana Paula unazungumza ukweli? Kabla hujawa na Rayvanny haujawahi kuwa na mtu mwingine. Lakini tunaweza kusema huenda ni kweli, kwa sababu kile kipindi Paula alikuwa na umri mdogo sana, alikuwa bado ni mdogo, yani tunaweza kusema ndo ile kuvunja ungo namna gani vipi, ni kama vile wanapendaga kusemaga kipindi cha machua. Tunaweza kusema hivyo kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba hivi bana Paula alichachuka kipindi kile na Rayvanny akaweza kuopoa dodo basi katika mpera, na tunaweza kusema basi Rayvanny hakufanya makosa kwa sababu Paula anakuambia yule ni mwanaume wake wa kwanza, hawezi kabisa kumsahau. Lakini pia anadai kwamba Rayvanny alikuwa na yeye kwa sababu ya upendo na wala sio kwa sababu tu ameachana na mke wake labda apooze machungu yake, lakini anakuambia kulikuwa na upendo wa ukweli, lakini baadaye akaja akashangaa msanii Rayvanny ameanza tena kumtafuta Faima, ameanza tena kummisi baby mama wake, ameanza tena kummisi mama wa mtoto wake. Basi akaona isiwe shida, kwani mimi nilikuja nikakukuta peke yako, lakini wewe unataka kumrudisha huyu mwanamke ndani, basi isiyo shida, mimi nitaondoka na kukuacha na maisha yako. Basi Paula anakuambia baada tu ya yeye kuachana na Rayvanny, japokuwa Rayvanny aliendelea kumtafuta, lakini hakutaka kabisa kutembea na mume wa mtu kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Na baadaye anakwambia akakaa, basi akakutana na Omari wake ambaye ndo Marioo, na kukutana na Marioo, basi Marioo hakufanya makosa. Kwa sasa hivi Paula ni mama Amara na Marioo na yeye ni baba wa Amara. Sasa ukiangalia hii story ambayo Paula aliweza kuizungumza, unaweza kuona moja kwa moja, kwa sababu kumekuwa na namna ambavyo mitandao ya kijamii inazungumza kwamba mwanamke yeyote hawezi kumsahau mwanaume wake wa kwanza. Sasa Paula na Rayvanny huenda wakikutana sehemu ya faragha wakiwa wawili, basi kuna kitu ambacho kitaendelea, kwa sababu tu yule ndo mwanaume wake wa kwanza, atamkumbuka kwa vingi, yani lazima tu atakuwa katika kichwa chake kwamba huyu mwanaume ile siku ya kwanza ilikuwaje na namna gani vipi na mambo kama hayo. Lakini Paula yeye binafsi amezungumza kwa sasa hivi, ameamua kwa maamuzi yake kutulia na Marioo na wala hataki tena wanaume wengine, na kitu ambacho anakifahamu anapata mapenzi ya dhati sana kwa msanii Marioo, na wala hatamani kabisa kumuumiza huyo kaka jamani, kwa sababu ni mwanaume wa maisha yake, ameweza kumpa furaha, ameweza kumpatia mtoto ambaye ni Amara, lakini pia ameweza kumfungulia biashara. Kiukweli Marioo anajituma sana kwa Paula, na tunaweza kusema kwa Marioo amepata mwanaume, kwa sababu Marioo sio mwanaume ambaye ana skendo sana chafu chafu au skendo za wanawake sana. Ni msanii lakini ni mtu ambaye ni mkimya, anajitunza na anajua ni kitu gani ambacho anakifanya katika sanaa yake ya muziki, na ndio maana hatujawahi kumsikia Marioo katika skendo nyingi sana za wanawake ambazo wasanii wengi wamekuwa wakikutwa nazo, na ndio maana Paula ameamua kutulia na Marioo, lakini Rayvanny atabaki tu kuwa kama mwanaume wake wa kwanza ambaye aliweza kumtoa usichana wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.